Kwa kweli huu sasa ni wakati muafaka wa kukienzi au wa kuienzi lugha yetu ya Kiswahili. Hakuna lugha yoyote duniani iliyokuwa bora zaidi ya lugha nyingine. Lugha bora ni ile inayojitosheleza kwenye misamiati yake, na Kiswahili kinajitosheleza kwenye misamiati kwa kila namna. Kwa hiyo tusijione dhaifu. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Watanzania wa Kenya, Mungu alitupangia lugha yetu. Leo hii tukizungumza Kiingereza si chetu, tukizungumza Kifaransa si chetu, tukizungumza Kijerumani si chetu, tukizungumza Kireno si chetu. Kila lugha hapa mtu anasema hii ni lugha ya this is mine, it is not yours. Lakini leo Mkenya, Mtanzania, Mwafrika unapozungumza lugha hii, hakuna mtu atakaye kusukuma, hakuna mtu atakaye kunyanyasa. Kitu chochote ni lazima tuanze hatua moja. Tukianza hatua moja tutafikia mbali. Kuna maneno mengi, unajua Kiswahili sijui nini nini, tutabadilishaje maneno ya biolojia, maneno ya kemia, maneno ya fizikia, yote hayo yametengenezewa utaratibu na yamebadilika. Leo hii kuna watu wanatumia lugha zao na wako mbali kwenye sayansi. Wa China wako mbali kwenye ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Walichokifanya wa China, wala hawakutaka kuzungumza hizo lugha. Walipoenda kwenye zile nchi walitumia zile lugha, lakini kitu kikubwa walichohakikisha wanarudi nacho katika nchi zao ni mazingira mazima ya kitaaluma. Hiki kitu kimefanywaje? Anakichukua anakipeleka kwa kuzungumza Kiswahili. Si kwamba wewe ni mshenzi. Hizi ni fikra zilizojengwa na wale kwa ajili ya.